Wakitangulia mbele, wakikaribishwa, wako na viongozi wao makini sana, na nitakaribisha mkurugenzi na area coordinator Joel Machumu asogea hapa karibu ili aweze kusema mawili matatu. Na kweli vijana wamependeza kweli, hao ni AC Adventure wanaingia wakipendeza kweli kweli. Karibu sana Machumu.
Naam. Wewe kama ni kijana upo na skafu. Master Guide, wale wa Master Guide mmekaa, Master Guide matai. Master Guide wote tunakaa nyuma ya vijana wote. Master Guide wote tunakaa nyuma ya vijana wote. Master Guide, mabalozi wa yeye naona mmekaa. Naomba mkaunge nyuma Master Guide. Tunaingia na gwaride pia. Naam, hao ni Adventures wakiwa wametanguliwa mbele na walimu wao. Naam, wakiwa wanapiga machi makini sana wa Adventure. Wazee wote wenye skafu pia mnakaribishwa kuunga kule nyuma kabisa ya vijana wote. Tuingie na vijana wetu, tuwatie moyo vijana wetu. Naam. Naam, hao AC Adventures wanapiga marking time vizuri kabisa. Muda huo tunawakaribisha sasa kikosi cha Pathfinders. Pathfinders tunawakaribisha muweze kuingia sasa katika eneo la mkutano. Naam, kikosi cha Pathfinders sasa kinaingia kwa mbali kabisa wakiwa wanaongozwa na walimu wao, wakiwa mbele mko makini kabisa, wakiwa wamependeza katika sare zao vizuri kabisa. Wazee wa makanisa wenye skafu wote naomba muweze kuunga nyuma ya vijana wetu. Wazee wenye skafu wote, vijana ambaye nakuona umekaa hapa na una skafu, naomba uweze kuunga kule nyuma pia. Vijana wa yeye nakuona ukiwa umekaa hapo, naomba uweze kuunge. Wazee wenye skafu wote naomba muweze kuunga. Namuona Pastor Seranga pale, nawe pia nakuomba uweze kuungana na vijana wetu, wapatie nguvu, tuwatie moyo. Naam, kikosi cha Pathfinders hicho kinakuja kwa makini kabisa, kinakuja kwa makini. Kwa nyuma ya kikosi cha Pathfinders kuna vijana wakubwa wakiweko kwa mbele kabisa, wakiweko pale mabalozi, wakiweko tena kwa nyuma yao vijana hao wakubwa wa yeye. Nyuma ya wayeye tunao Master Guide, Master Guide makini kabisa. Na nyuma ya Master Guide tunao wazee wetu wakiwa wanapiga marching makini kabisa, wakiwa na wale vijana wakiwa wamependeza vizuri kabisa. Naam, kwa mwongozo wa mbele kabisa na mwalimu makini anaitwa Joram Ridiva, lakini pembeni yake kuna madam makini kabisa, huyo ni Eva Samuel. Kwa wanaongozwa hao vijana wa Pathfinders. Naam. Mabalozi na wayei wakiwa nyuma hapo pia wanaingia. Mabalozi wakiwa wanaingia.
Muda huo Pathfinders mko mnapiga maki, mko mnasogea mbele. YA na mabalozi mweza kaa nyuma. Naam, namna hiyo. Safi sana, safi sana, safi sana. Hao mabalozi na YA wakiwa wanaingia na maki makini. Kwa nyuma ninaona Master Guides wakiwa wamepanga vizuri kabisa, wanapiga maki makini. Lakini nyuma yao kunao wazee wetu wa makanisa katika mitaa yetu hiyo mitatu, mtaa Tanzanite, Mirerani pamoja na Mguni. Na inapendeza sana, inapendeza sana. Wanapendeza sana vijana wetu hao. Kos, kos, hapo hima. Sasa tunakwenda kuimba nyimbo za vyama, tukianza na nyimbo zetu.
Tutakwenda kukariri ahadi na sheria.
Ahadi na sheria. Ahadi. Kwa neema ya Mungu nitakuwa mpole, mwaminifu, safi, nitashika sheria cha chama tafuta njia. Nitakuwa mtumishi wa Mungu na rafiki wa wanadamu. Sheria: 1, kushika somo la asubuhi na kuomba. 2, kufanya bidii katika mambo yote. 3, kutunza mwili wangu. 4, kuwa na moyo safi. 5, kuwa na adabu na utii. 6, kuheshimu ya Mungu. 7, kufurahi daima. 8, kufanya kazi ya Mungu. Kata mkono. Moto. Kwa maana upendo wa Kristo wajibidisha kusudi habari njema ufalme ihubiriwe ulimwenguni kote katika kizazi changu. Lengo: kuongoa kutoka dhambini na kuongoza katika utumishi. Lengo:
Basi tutakwenda kupata ombi. Vijana wa kiume wote naomba waweze kutoa kofia kichwani. Kwenda sasa kupata ombi. Tuombe. Tunakushukuru Mungu wetu kwa kuweza kubali tena wakati huu vijana wako kuweza kuonyesha kile ambacho tumeweza kujifunza kwa muda mrefu. Tunakusihi ukaweze kuwa pamoja nasi hata tutakapohitimisha programu hizi, kwani tunaomba tukiamini kupitia jina la Yesu Kristo, amina. Wazazi, naomba tuweze kukaa sasa. Tutakwenda kuanza programu zetu. Tutaanza na vijana wale katika mtaa ule wa Milelani, mtaa wa Milelani. Tutaanza na vijana hao, na baada ya hapo vijana wengine pia watafuata. Walimu, naomba tuweze kuwasaidia, tuwapatie microphone wale ambao wenye program ili tuanze. Okay.
Tumewaletea programu ya watoto, ujumbe kuhusu maadili ya jamii na dini, kuhusu ushoga na usagaji. Ndugu zangu, ni jambo muhimu. Leo tutajifunza kwa njia iliyo nzuri kuhusu maadili na jinsi ya kusimama katika dunia yetu tukiwa na heshima. Sawa, tuko tayari.
Tutajifunza kwa furaha ya dhati, twende pamoja kwa sauti safi, tufahamu yote tupate elimu kali.
Kuna njia sahihi za maisha safi, mwanamume na mwanamke kwa ndoa ya haki. Hivyo ndivyo inavyofaa, si kupotosha akili. Amina, amina.
Mwanaume na mwanamke ni kanuni ya asili. Kwa heshima na upendo wajenge familia, wasipotoshwa na njia zingine mbaya. Lakini kuna changamoto, ndugu zangu watoto, kuna njia zingine ambazo sio sahihi. Wengine wanaelekea kupenda jinsia zao. Tunapaswa kuelewa na kuwashauri wao. Hapo tuwe makini, tuwasaidie zetu bila maneno mabaya, tuwafundishe heshima na kuwaelekeza kama tulivyoelezwa na sheria za mbinguni. Ndio watoto tuwape mwongozo, tuwafundishe ujasiri na kuwapa maadili kwa kufuata sheria za jamii na Mungu. Tunapaswa wasaidia watu wengine kwa upendo. Amina.
Sema vibaya bali tutawasihi. Heshima kwa kila mtu kwa njia iliyo safi. Tuwe mabalozi wa amani na kweli, tuijenge dunia kwa njia ya amani. Hivyo ndugu zangu, ni wajibu wetu kujifunza na kufundisha kwa moyo wetu, tupate kuijua njia iliyo ya haki, tuwe na familia nzuri kwa baraka ya mbinguni. Twashukuru sana kwa masomo haya, tumejifunza sana na kuthamini sana. Tutafuata maadili kama ulivyoelekeza ili tushinde vishawishi na tusiwahi potoka. Ndugu washiriki na watoto, katika kitabu cha Mambo ya Walawi 18 mstari wa 22 na Mambo ya Walawi 20 mstari wa 13, Mungu anakataza mahusiano ya kimwili kati ya jinsia moja. Pia katika kitabu cha katika Agano Jipya kitabu cha Warumi 1 mstari wa kwanza Warumi 1 mstari wa 26 hadi 27 kinazungumzia baadhi ya watu walivyofuata tamaa zao za asili na kujihusisha katika mambo ya ushoga, ikionyesha kwamba ni kinyume na mpango wa Mungu. Amen.
Watoto, hebu tusikie madhara ya ushoga, tuchambue kwa nia. Kwanza, afya huathirika kwa njia zisizo salama na magonjwa kuingia.
Afya ni muhimu, lazima tuijali. Tutumie njia sahihi mwilini zistawi. Tusipoteze maisha kwa njia zisizo na maana. Kuepuka magonjwa ni njia maana.
Na je, kuhusu jamii inaweza kuathirika vipi? Familia huathirika, jamii kushuka, sauti za watoto kutosikika.
Familia bora ni mama na baba, wakiwa pamoja watoto wanalea, lakini tukipotoshwa jamii inaweza dhoofika. Wakati wa baadaye watoto watapungua.
Pia kuna huzuni, unyanyapaa na maumivu. Watu wanaoishi kinyume na maadili wanajikuta peke yao, kutengwa na wengine. Huzuni hujaza mioyo ya maisha kuwa magumu.
Tutashikilia maadili ya kweli, tuwe na upendo, tusikubali kupotoshwa na njia isiyo sahihi.
Kwa hivyo ndugu zangu, tujue jambo hili, ushoga una madhara na unaweza kudhoofisha afya, jamii na hisia zetu zote zinaathirika. Tukifuata njia sahihi, tutajiepusha nayo.
Watu wote na asili leo, pinga, epuka, kataza viashiria vya ushoga na usagaji katika jamii yetu. Watu wote na asili leo, pinga, epuka, kataza viashiria vya ushoga na usagaji katika jamii yetu.
Pombe na madawa ya kulevya. Pombe ni kinywaji kinachotumiwa na watu kwa ajili ya kuburudisha afya yao. Madawa ya kulevya. Madawa ya kulevya ni kemikali zitumiwazo na watu. Madawa ya kulevya pia husababisha uraibu. Madawa ya kulevya ni kama heroin, cocaine na bangi. Madhara ya kutumia pombe na madawa ya kulevya. Madhara ya kijamii. Unaweza ukatengwa na watu kwa sababu watakuona kuwa umeathirika kisaikolojia na utaweza kuchangia mada vizuri. Madhara ya kisheria, unaweza kufungwa jela. Madhara ya kiafya, unaweza kuathirika afya na mwili wako kuwa dhaifu. Madhara ya kisaikolojia, unaweza kuwa na wasiwasi kwa sababu pombe na madawa ya kulevya yatakuwa yamekuathiri.
Madhara ya dawa kulevya na pombe. Msaada wa kijamii. Tafuta mtandao msaada kutoka katika familia, marafiki au vikundi vya msaada. Mikakati ya kukabiliana. Jenga msaada mbadala kutoka katika msongo wa mawazo kama vile michezo au sanaa.
Msaada wa kitaalamu. Tafuta msaada kutoka kwa wataalamu kama vile washauri au madaktari wa afya ya akili. Epuka mazingira hatarishi. Epuka maeneo au watu wanaotumia madawa kwa wingi au pombe kwa ajili ya afya yako.
Miili yetu ni kama hekalu la Roho Mtakatifu. Sote hatupaswi kutumia madawa kulevya. Wagalatia 6 mstari wa 19 hadi 20.
Hitimisho. Biblia inadokeza madhara ya pombe na matumizi ya madawa kulevya kuhusu hatari hasi zinazosababishwa na matumizi ya madawa hayo. Biblia inakanya na kuzuia matumizi ya madawa kulevya ili kujenga afya zetu na kukua katika kiroho.
Sasa naomba niweze kukaribisha vijana kutoka ule mtaa wa Mbuguni kwanza waweze kutupatia programu yao kwa ufupi.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia nitaenda kuzungumzia vitabu 66 vya Biblia. Biblia ni kitabu kitakatifu cha Mungu, kimegawanyika katika makundi makuu mawili, nayo ni Agano la Kale na Agano Jipya. Agano la Kale lina vitabu 39, Agano Jipya lina vitabu 27, navyo ni
Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati, Yoshua, Waamuzi, Ruth, Samueli wa kwanza na wa pili, Wafalme wa kwanza na wa pili, Mambo ya Nyakati wa kwanza na wa pili, Ezra, Nehemia, Esther, Ayubu, Zaburi, Mithali, Mhubiri, Wimbo Ulio Bora, Isaya, Yeremia, Maombolezo, Ezekiel, Daniel, Hosea, Yoeli, Amosi, Obadia, Yona, Mika, Nahumu, Habakuki, Zefania, Hagai, Zekaria, Malaki.
vitabu vya Agano Jipya: Mwanzo, Mathayo, Marko, Luka, Yohana, Matendo, Warumi, Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa pili, Wakorintho, Wagalatia, Efeso, Wafilipi, Wakolosai, Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa pili, Timotheo wa kwanza, Timotheo wa pili, Tito, Filemoni, Waebrania, Hagai, Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa pili, Timotheo wa kwanza, Timotheo wa pili, Tito, Filemoni, Waebrania, Tito, Filemoni, Waebrania, Yakobo, Petro wa kwanza, Petro wa pili, Petro wa kwanza, Petro wa pili, Yohana wa kwanza, Yohana wa pili, Yohana wa tatu, Yuda, Ufunuo.
Vizuri kabisa. Sasa naomba niweze kumkaribisha yule kijana aliyejiandaa atupatie historia kwa ufupi. Kijana ameenda wapi? Mbona simuoni? Tutaenda kupata historia kwa ufupi ya vijana.
Ya chama cha vijana. Katika hatua za uanzishaji wa kanisa la Adventista wa Sabato kulikuwa hakuna idara wala chama cha vijana, lakini wakati huo kulikuwa na vijana ambao walifanya kazi kubwa, akiwepo James White ambaye alianza kuhubiri akiwa na umri wa miaka 21. Bila kumsahau Ellen White alipata njozi yake ya kwanza akiwa na umri wa miaka 17. Bila kumsahau pia John Buffalo ambaye pia alianza kuhubiri akiwa na umri wa miaka 17. Vijana hawa hawakuwa na muundo wowote ule wa idara ya vijana, lakini walifanya kazi iliyo nzuri katika nyakati zao hizo, na siwezi kuelezea vizuri katika chama hiki cha vijana bila kuwagusia vijana wawili. Wa kwanza akiwa ni Harry, wa pili akiwa anaitwa Luther. Vijana hawa, Harry alikuwa na umri wa miaka 17 na Luther alikuwa na umri wa miaka 14. Vijana hawa ndio walioanzisha chama cha vijana katika enzi zao, na wakati huo vilianza katika mitaa baadhi ya makanisa huko Chicago, huko Michigan. Lakini pamoja na hivyo walianza kumwomba Mungu kwamba siku moja wapate kuwaleta vijana wengine kwa Yesu. Katika maombi yao, kwa mujibu wa kitu ambacho walikuwa kikiombea, walianzisha kikundi cha vijana 9 kwa ajili ya huduma hiyo. Na kipindi hicho walikuwa katika mji mmoja ambao unaitwa Hesbon huko Michigan. Na walipoendelea kuomba, na mwaka 1879 vijana wengine walipata kuongozwa na wakaanzisha kikundi kingine ambacho kilikuwa na washiriki wasiopungua 30.
Na wao pia walifanya kazi nzuri na huduma katika sehemu ambazo walikuwepo, na hatimaye wakaweza kufanikisha jambo hilo ambalo walikuwa wakiliomba. Tukija katika mwaka 1891 chama hiki kilikuwa kikijulikana kama Missionary Volunteer, yani MV, na mwaka 1892 Ellen G. White alianza kuwahimiza na kuwatia moyo idara hii ya vijana, na rasmi katika mwaka wa 1901 chama hiki kilipata usajili katika Conference Kuu ya Ulimwenguni ya Waadventista wa Sabato na kikawa chini ya idara ya shule ya Sabato. Na katika mwaka wa 1979 chama hiki kikawa na jina linaloitwa AY. Tukumbuke kwamba kilikuwa bado ni chama, sio idara. Ikawa ni chama ambacho kilikuwa kinaitwa jina la AY. Hatimaye mwaka 1980 kikawa ni idara, na katika idara hiyo ilikuwa ikijulikana kwa majina ya AYO. Na katika mwaka 1990 ilibadilika ikawa inaitwa AYS, ndivyo kilikuwa kinaitwa hiki chama. Na hatimaye katika mwaka wa 2001 vijana hawa walianza kufanya kazi na hatimaye wakaanzisha chama cha mabalozi ambacho na chenyewe kilikuwa kikihitajika kwa ajili ya vijana wadogo kuweza kumfikia Yesu Kristo na kuwasaidia wengine katika maisha ya kiroho ya hapa ulimwenguni.
Naam, ubarikiwe sana mtu wa Mungu. Kulingana na muda wetu kwa leo itoshe kwanza kufikia hapo. Kulingana na muda wetu tunakwenda katika programu zingine zinazofuata. Sasa tunazo programu nyingi ambazo zinatakiwa ziweze kufanyika katika muda huu mfupi. Sasa napenda kuweza kumkaribisha Area Coordinators kanda ya Mirerani.
Mmesemaje kwa programu za vijana? Basi kwa ajili ya muda tutakuwa na programu ya kuvisha pini na nishani. Bwana asifiwe. Sasa tutasoma majina ya wale wanaostahili kuvishwa na watasogea mbele kwa ajili ya zoezi hilo, na master guide wakiwa pale karibu, na mkurugenzi wetu atatuendeshea hiyo huduma. Mkaribishe mchungaji wetu kwa kuombea programu hiyo, baadaye atamkaribisha mkurugenzi kwa ajili ya tukio hili. Karibu Pastor.
Basi tufumbe macho yetu tupate kuomba. Baba yetu na Mungu wetu, jina lako lizidi kuhimidiwa milele na milele. Asante kwa kuwatumia vijana hawa wadogo ACPF, mabalozi na vijana wakubwa kwa ajili ya kazi yako takatifu. Sasa mtumishi wako Mchungaji PASCHAL GISA uliyempatia dhamana ya kuweza kuwalea na kuongoza vijana hawa katika haki na katika utume, atakaposimama muongoza neno yaliyo makusudi yako katika jina la Yesu, amen. Pastor, karibu.
Jamani, Bwana asifiwe. Asante sana, muda umekwenda. Sasa viongozi, naomba Master Guide mwapange watoto hawa kwa namna hii, hatutaweza kufanya zoezi hilo. Ikiwezekana si wakae mahali fulani ili hapa pawe open, wale wanaokuja kuvishwa basi wawe wanaonekana. Namna hii haitaweza kukaa vizuri. Haya, hii sehemu yote iwe wazi, kama AC watakaa upande wa kule kwa walimu wao, wasogee kule. Njoni hapa wote, mpange mstari hapa. Sio kama wanaenda mbali, niwaambia kwamba watulie tu mahali fulani, kwa sababu tutawaita na tunataka tuende kwa muda pia. Master Guide wote wenye pin, tafadhali njoni hapa wote. Okay. Asante sana, asante sana. Okay. Nishani ziwe mikononi mwa hawa ndugu. Wale wanaogawa hizo vifaa naomba viwe kwenye mikono ya Master Guides hao. Nishani, wale wa nishani waje hapo mbele. Kwa kuwa nishani hizi walishafuzu na walishapewa viapo katika kambi la vijana kule Olmotonyi iliyofanyika mwaka huu, ila tu ni wao hawajapata.
Kwa hiyo leo tunawapatia bila kurudia hatua zilizotakiwa zifanyike, kwa sababu hatua hizo zimeshapita kule kwenye tukio lililopita kule. Kwa hiyo hapa wanapewa vifaa vyao ambavyo kule walikuwa hawajapata. Kwa hiyo hatutarudia sehemu ya viapo. Ninaomba vifaa wapewe viongozi. Vifaa viko kwenye mikono ya hawa ndugu. Kama ni mishani. Okay, ita majina.
Christian Katias, Christian Leuben, Christian Leuben, Christian Leuben,
Kama hayupo ita mwingine, ita mwingine.
Christian Leuben, Eliza Kija, Amos Kija, Samuel Daudi,
Ukisikia jina lako, ehe, hivyo hivyo unavyokuja, unakuja kwa mbele ya master guide mojawapo, anzia kule mbele. Aha. Mzee, ita tena majina hiyo. Majina hayo waite. Sorry, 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 sorry. Mpaka watakapokamilika wote.
Christian Leuben, Christian Leuben, Eliza Kija, Amos Kija, Samuel Daudi.
Jipange vizuri. Aha. Wamekamilika? Kwa kuwa wote wameshafika, Master Guide, naomba zoezi lianze. Kinachofuata. Okay, asante sana. Pathfinder, short geuka. Mbele tembea. Haya, naomba majina mengine wale wanaofuata. Ita majina haya.
Tunakwenda kuvisha Sinati Samuel pini ya darasa lake la miaka 9. Sinati Samuel, Sinati Samuel, Master Guide mwenyewe pini.
Pini ziwe kwenye mikono tayari.
Sinati.
Susan Bright, mahali ulipo, kimbia, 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 kimbia.
Susan Bright, Glory Rajab, Pathfinder, Glory Rajab, Glory Rajab,
Ni pini, ni pini, tafadhali, ni pini.
pini.
Ni pini.
Kiongozi, patie Master Guide pini ya kijana,
Sorry, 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 sorry. Ni pini hizo au nini? Okay, kama ni pini, naomba uvalishwe upande wa kushoto.
pini kwenye mfuko wake huo.
Ita majina mengine.
Glory Rajab huyu hapa, nenda kwa Master Guide. Christian Katias, Christian Katias, Christian Katias, Frank Daudi, Frank Daudi, Frank Daudi,
Ukisikia jina lako unakuja, wale waliovishwa tayari, kila mtu arudi mahali pake. Safi sana IC. Hongereni sana, hiyo ni hatua kubwa sana. Oh, jamani wazazi semeni amina.
Amen.
Ita majina, ita majina.
Miligo Emmanuel, Emmanuel Miligo, Miligo Emmanuel, Caesar Filippo, Caesar Filippo, Margaret Wilson, Margaret Wilson,